Serikali ya Chama cha Mapinduzi na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ulikubali demokrasia na ukawa mvumilivu kwa muda fulani, tuachie Tundu Lissu. Tundu Lissu ameweka hoja mezani, ameweka hoja ya chama mezani, na katiba inasema ili uwashawishi wananchi lazima uwe na kitu ambacho wanakisikiliza. Ila nimekubali Tundu Lissu ni kiboko. Tundu Lissu hajawahi kujenga hata daraja. Serikali imejenga mabarabara, mashule, mna jeshi, vitu mbalimbali. Mnaogopa hoja ya no reform, no election. Kweli kweli? Mnampa kesi ya treason, kesi ya mauaji, ya kuua, ya kunyongwa mtu aliyeweka hoja. Tatizo lenu CCM, watu mnatakiwa muwaweke pale waseme kutetea hoja, hamuwaweki. Mnamuweka Makalla, Makalla hawezi kujibu hoja za Tundu Lissu. Unamweka Mzee Wasira, Mzee Wasira hana uwezo wa kujibu hoja za Tundu Lissu. Ndiyo maana zinapowalemea hoja za Tundu Lissu anaonekana ni mchochezi, ni gaidi. Tundu Lissu yuko kwenye hoja. Mbona CCM mna watu wakali? Wapo wakina Nape, mbona wanajua kuongea? Wapo wakina watu mbalimbali CCM, hata hao wakina hao mawaziri, wapo mawaziri wanajua kusema. Waweke barabarani, wapingane kwa hoja na Tundu Lissu. Ukimwekea Wasira, ukamwekea huyo sijui nani, hao hawawezi hoja, wataleta balaa ya kwamba Tundu Lissu ni mbaya. Mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wapenda haki, halafu sisi hatutaki hata Tundu Lissu asipopita kwenye uraisi, lakini tunataka hoja za Tundu Lissu zijibiwe, watu wawe huru na haki, tuwe tuna uwezo wa kusema. Sasa hivi tunaokopa, tunajirekodia huku makaburini. Tunaomba Tundu Lissu sio gaidi, sio haini, mwachie aje kwenye hoja. Basi mwachieni, mumwambie sisi hatutaki useme.
Iko hivi, watu wanaogopa changes huwa ni wanyonyaji. Yaani watu wanaogopa mabadiliko siku zote huwa ni wanyonyaji. Haya ni maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesema katika hotuba yake moja. Na hii inamaanisha nini? Siku zote mtu anayefaidika na kitu huwa hataki kile kitu kibadilike kwa sababu kinamfaidisha yeye. Umeona? Siku zote wanaohitaji mabadiliko huwa ni wanyonge. Na ukiangalia Tanzania hii tumezidi kuwa wanyonge mno. Viongozi hawataki mabadiliko kwa sababu wanafaidika na mfumo uliopo, unawabeba wao. Umeona? Leo hii tunakuja kwa wabunge. Mbunge akistaafu sijui analipa milioni mia ngapi huko. Sijui umeelewa, ndani ya miaka 5 ambao ni zaidi hiyo hela hata ya daktari akistaafu. Kwa nini hizo pesa zisiwekezwe kwa watu muhimu? Huwezi kuniambia eti mbunge ni mtu muhimu kuliko daktari. Hiyo kitu hamna. Leo hii hadi madaktari wanahama, mainjinia wanahama, walimu wanahama, wote wanakimbilia kwenye ubunge kwa sababu gani? Kumekuwepo na rushwa, tusije ni rushwa, zile hongo zimekuwa ni nyingi ambazo zinasababisha ionekane kuna unono mkubwa huko kuliko kazi zingine. Leo hii unashindwa hata kumpa favor mwalimu, unashindwa kumpa favor daktari, unashindwa kumpa favor engineer, unampa favor mbunge ambaye mawazo yenyewe anayoyaleta bungeni sio ya wananchi, ni mawazo ya kwake na familia yake na rafiki zake. Kwa sababu mimi tangu nianze kukaa kuna maisha yangu, tangu nizaliwe mpaka nafikia hapa, sijawahi ona mbunge anakuja kwa wananchi anaanza kuambia wananchi kuna kitu fulani kimependekezwa bungeni, sasa nyinyi kama wananchi mawazo yenu ni yapi, tujadiliane ili tuende tuwasilishe hoja zenu bungeni. Hamna. Unasikia tu tumeongea na wananchi, tumeongea na mwisho wa siku kumbe hakuna alioongea na mtu yote, afu anapeleka mawazo ambayo walikaa yeye na chumbani, yeye na mke wake, yeye na mume wake, wamekaa sisi na watoto wake, wanaangalia movie, ndio wanajadiliana, wanapeleka mawazo bungeni. Sijui umecheki. Wengine wako na rafiki zao kwenye mabaa huko wanakunywa mapombe, wanamaliza hapo mawazo yaliyopatikana hapo ndio wanapeleka bungeni. Wanatuona sisi wavilaza, wanatuona sisi wajinga, wanatuona sisi ni mazuzu.
Umeona? Lakini yote kwa sababu inasababishwa kwa sababu ya mifumo mibaya, na hawawezi fanya mabadiliko kwa sababu hayo mabadiliko wakiyafanya yatawaumiza wao. Leo hii usikie kwamba rais unaondolewa kwa kura za wananchi, kwa nguvu ya wananchi. Anaogopa kwa sababu anajua. Ndio maana leo anasimama leo rais anaongea kabisa hata bila uoga eti kwamba hata msipopigia kura CCM mnajisumbua tu, nani atapita? Sasa hao ni viongozi hao, tunaowategemea viongozi wautuongozee nchi ambao wanajua wanapita hata bila sisi. Yaani wanaamini wenyewe uwezo wao binafsi ndio unaowasababisha unaweka pale, wakati hawako pale kwa kujiongoza, wao kwa ajili ya wananchi. Sisi ndio tunawaajiri waende kutufanyia kazi, lakini sasa wanaweka yani imekuwa ndivyo sivyo kabisa, imekuwa ni tofauti. Sasa ninachotaka kuongea kwamba siku zote mabadiliko huwa yanapambaniwa na wale watu wanaoumia. Anayeumia ndio huwa anahitaji mabadiliko, ila anayefurahia siku zote huwa hahitaji mabadiliko kwa sababu haoni maana ya mabadiliko, ila anayeumia ndio anahitaji mabadiliko. Na kuna kauli inasema kwamba siku zote mjinga ni chakula cha mwenye akili. Watanzania tukiendelea kuwa wajinga, tutaendelea kuliwa, tutaendelea kuwa chakula cha wengine mpaka hivi, mpaka dunia inaisha, kwa sababu tumekubali kuwa wajinga na kuwa wapumbavu, kwa sababu hatutaki kufanya mabadiliko. Tumekuwa wajinga wa kupindukia, sijui tumelogwa na nini, yaani sijui tumepewa nini. Watanzania tubadilike, tunahitaji mabadiliko, sio kwa ajili ya chama, ni kwa ajili yetu sisi. Watu wengine wanakuta ni mtu CCM nasema tunatiki, umeona? Tunatiki linafikiri namkomoa mtu au mkomoe mtu yoyote, unajikomoa na kizazi chako, unajikomoa wewe na familia yako, unaona unayemkomoa, unajikomoa wewe mwenyewe. Tunahitaji mabadiliko kwa ajili ya sisi sote. Tunahitaji kama ni kiongozi tupate kiongozi mwadilifu anaweza kupambana na kushikilia nchi yake. Tusikae tukawa wajinga tukashindwa kuangalia maendeleo ya familia zetu, maisha yetu, ya nchi yetu kwa sababu ya kupewa virushwa vidogo vidogo ambavyo siku mbili vinaisha. Baada ya kuisha unateseka miaka mingi. Na siku zote huwa siku hazirudi nyuma. Miaka 5 ikipita ni mingi. Hichi kipindi kikubwa kinaweza kufanya mambo mengi makubwa. Ndio maana utaangalia hata JPM alifanya mambo makubwa ndani ya kipindi chake kifupi tu. Alikuta mambo yako mabaya, kapunguza deni la taifa, kisha kaibua hivi, kaibua miradi mingi mno, kaibua viwanda vingi mno. Lakini leo hii tunarudi kwa wale wale ambao wanarudi kubinafsisha vitu. Tunarudi na kuwa maskini. Wa Tanzania tumekuwa sasa hivi tumekuwa ni zaidi hata ya ombaomba. Tumekuwa na maisha magumu mabovu mno. Ukipata hela yetu imeshuka thamani, yani na wapo wenyewe kwa sababu washajilimbikizia mali, hawajali kuhusiana na hilo. Tunaoumia ni sisi. Kwa hiyo sisi ndio tunahitaji tufanye mabadiliko. Tusiwe wapumbavu wa kulaghaiwa na wao. Wao wanakuja na waambia sijui tusifanye, sijui tutulie. Mwisho wa siku wao ndio wanaofaidika. Kwa sababu wanaofaidika wanakuja na njia tofauti na wanasoma saikolojia ya watu, wanajua watu ni wa namna hii, basi tuwaingilie hivi ili wasiendelee kuhitaji mabadiliko, waendelee kuwa wapumbavu. Tusiwe wapumbavu hivyo. Tutafute mabadiliko wa Tanzania, tubadilike. Asanteni sana.
Washikaji zangu mlokuwa mna comment no reform no election, sasa hivi ndio CV zenu tunaziona, mnaomba kazi ya kusimamia uchaguzi. Tunawajua, tulikuwa tumewadoti, tumewashika sura zenu na tumewafuatilia, tunawafahamu. Sasa tunadili na CV zenu. Si mnaomba sasa hivi kusimamia uchaguzi, alafu sisi tutakujibu ulicomment nini? Mwe mnajua kuna maisha baada ya digital platform, kuna maisha baada ya mitandao, kuna maisha baada ya maisha ya mitandao. Sasa hivi mmejaa, wengine mmeleta CV tatu. Yaani umeleta CV Mburahati, umeleta CV Chamazi, umeleta CV Kigamboni. Wote mtu mmoja anataka kusimamia uchaguzi. Wewe ukaona comment no reform no election. Endelea kukaza sasa. Umetumika kama Big G, sasa hivi umetupwa. Unakaa unapambana na hali yako. Mliambiwa someni, wasikilizeni wazazi. Unaona changamoto mnaopitia. Na mimi nitabu wote mliokuwa mna comment hamna kupata kazi. Wote mjifunze kwanza. Wote.
Watanzania inatakiwa tufahamu kwamba tunahitaji mabadiliko sio kwa ajili ya chama au kwa ajili ya mtu fulani wala kwa ajili ya chama fulani. Hii ni kwa ajili ya Tanzania yetu na ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kivipi? Mabadiliko yanapotokea, maendeleo yakitokea, hatutaki yafaidishe chama fulani, tunataka yafaidishe Tanzania. Na ndio maana unaposema tunahitaji mabadiliko, hatumaanishi tunahitaji kwamba chama fulani ndio kiingie madarakani. Hapana, ila tunahitaji viongozi ni waadilifu na wenye upendo na nchi yao. Hatuhitaji viongozi ambao hawana future na nchi yao. Tunahitaji viongozi kama Magufuli alivyokuwa anapambania nchi yake, alikuwa kopi kopi ovyo, Umeona? Alipunguza deni la taifa. Ukiangalia chakula kilikuwepo, hela ilikuwa inatafutwa unafanyia kazi, lakini ukipata hela inakaa. Ndio tunahitaji viongozi wa namna hiyo. Sio tunapambana kwa ajili ya chama fulani, kwa sababu ukisema hivyo kuna mwenyekiti wa chama fulani hapa alikuwepo juzi kati ametolewa, yani alishindwa na mwenzake kwenye chama, kwenye ngazi ya mwenyekiti ndani ya chama. Kilichotokea haongelei tena kuhusiana na mambo ya chama chake wala nini, wakati bado ni mwanachama. Na wakati huo huo kipindi yuko mwenyekiti, kuna watu hadi walikufa kwa ajili yake, walikufa kutetea chama. Leo hii yeye ameshindwa kutetea chama, anaangalia, kumaanisha huyo mtu alikuwa pale kwa maslahi yake, hakuwa kwa maslahi ya Tanzania wala hakuwa kwa maslahi ya kujenga taifa. Huyo ni kama mtu aliyopandikizwa ili kufanya watu, yani chama fulani kisiwezi kuongelea chama fulani ili kufikia wanayoyataka wao. Umeona? Kwa hiyo baada ya kungolewa pale, ameona ndo amejidhihirisha, watu wameona ubaya wake. Naona kwambia mtu ukitaka ujue malengo yake ni yapi, sometimes inabidi umpitishe kwenye matatizo. Matatizo sometimes yanaonyesha malengo ya mtu ni yapi. Mtu unajua anasema ana upendo sasa, unapopata shida ndio unamjua mtu mwenye upendo wa kweli ni yupi. Ndio haya tunayoyaona. Tukisema tupambane kwa ajili eti ya chama fulani ndo tukipambanie tunakosea, kwa sababu mwisho wa siku yanakuja kutokea kama haya. Wanapoondoka kwa sababu washashibisha matumbo yao, washajaza kwa familia yao, mwisho wa siku inakuwa ni kwa ajili yao. Kama sasa hivi angalia watu, mashida mengi yanatokea, lakini hana cha kuongea wala hana cha kudiscuss wala hana hata cha kushauri. Umeona, amekaa pembeni kama vile hajawahi kuwa mmojawapo yani. Sasa unaona inavyoumiza hii. Muda huo kuna watu walikufa kipindi yupo, waliumizwa, umeona, kwa ajili ya yeye alipokuwepo. Lakini leo hii zinatokea shida ya ongea, kumaanisha huyo mtu alikuwa pale kwa ajili ya madaraka. Alipopata madaraka ndo akaamua, yani alikuwa anajifanya anaongea ili kuendelea kuonekana yeye ni bora, ili aendelee kushikilia pale. Amepotolewa sasa, kaamua adhihirishe tu kabisa yeye yuko wapi. Ndo hii tukifanya makosa wa Tanzania kwamba tunapambana kwa ajili ya chama fulani, tutakuwa tunakosea. Tupambane kwa ajili ya mabadiliko ya nchi yetu, sio kwa ajili ya chama fulani. Kama ni maendeleo, sio maendeleo ya chama, tupambane kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunahitaji viongozi waadilifu, wa kweli na wawazi ambao wanaweza kusimamia, viongozi wenye kauli, sio viongozi. Tunahitaji viongozi wanaoweza kupambania nchi yetu, sio viongozi wanao. Tanzania, tushirikiane katika hili. Asanteni sana.
Nimemsikiliza vizuri sana Humphrey Polepole, nimemsikiliza vizuri sana. Hii ndio ile inayozungumza siku zote kwamba aina ya uzalendo. Humphrey Polepole ni mzalendo na ni mzalendo wa kweli. Amezungumza wazi, ameweka ukweli wote, amezungumza hata mambo ambayo mimi au wewe tulikuwa hatuyajui. Amezungumza kila kitu. Na hii ndio inadhihirisha kile ambacho kila siku mimi nasema kwamba serikalini kuna ubovu. Hii nchi kuna watu wanakula, wamefanya nchi ya baba yao, nchi ya mama yao, wamefanya ni nchi yao peke yao. Ndo haya aliyozungumza Polepole. Mimi namuunga mkono 100%, 100%. Na nazungumza wazi tu, niwe mkweli. Yoyote yule atakayeingia kwenye uchaguzi mwaka huu, sisi kama vijana hatuwezi kukubali, ila vijana wapumbavu wachache wenyewe wanaweza kuingia kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi huu utakuwa sio huru na hautakuwa wa haki kabisa, kwa sababu haujafuata misingi yote ya kikatiba. Hauna ukweli. Niwe tu mkweli, chaguzi zote tokea uhuru, baada ya Mwalimu Nyerere, baada ya Mwinyi, wote waliokuja kufanya uchaguzi wakagombania kiti cha urais, aidha ubunge aidha udiwani, kwa upande wa CCM hawajawahi kushinda hata siku moja. Tuangalie majimbo mengi, kwa mfano jimbo la Mbozi. Jimbo la Mbozi mara nyingi kwenye chaguzi zote tumekuwa tukikamata kura bandia za wana CCM, za wabunge, za rais, yameshachomwa sana magari kule. Ndio ujue kwamba hakuna uhalali kwenye hawa wagombea, na wengi wao wanatumana tumana tu pale, wanatumana tumana tu ili wapate chochote.
Huu ni mkate, lazima tuule wote. Hatutakubali uozo kama huu. Nimemsikiza ndugu yangu Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu, nawaambia tu wa Tanzania, mpuuzieni, mpuuzieni. Jimmy Mafufu ni sawa na wapumbavu tu ambao wapo kilangalanga kuongea ili wapate nafasi fulani. Jimmy Mafufu sanaa imeshamshinda. Saizi anatafuta nafasi angalau ateuliwe kuwa hata DC, angalau ateuliwe hata kuwa RC. Tunajua njama zake, lakini sisi vijana tuko kipaumbele, tunasimama. Na mimi nasema ukweli, nazungumza hivi, simuogopi rais, simuogopi IGP, simuogopi mkuu wa majeshi, siogopi wizara yoyote ile. Anayestahili kuogopwa ni Mungu peke yake. Mwanadamu lazima tukwambie ukweli, lazima tuseme ukweli. Mmezidi sasa. Jimmy Mafufu, Jimmy Mafufu, usijifanye kwamba una akili nzuri sana. Ni bora ukakaa kimya, ni bora ukakaa kimya. Unapozungumza tunakuangalia tu, lakini sisi kiuhalali kabisa tunakuona kabisa wewe hapo ulipo Jimmy Mafufu, kuna kitu nakitafuta, kuna kitu nakitafuta. Sasa kama sanaa imeshakuwa ngumu kwa upande wako, maisha yako ni magumu, ni bora ukakaa kimya. Chukua jembe kalime huko. Tuache wanaume tusimame, tuzungumze ukweli, si tusioogopa. Polepole amezungumza uozo uliopo serikalini, uozo uliopo kwenye chama chake cha CCM. Nilipokuwa nazungumza habari za Gwajima mlisema oh, huyu yuko upande wa Gwajima. Na Polepole je? Kumbe na wengi wanajua ila wanashindwa kuongea tu. Mawaziri kibao waliokuwa mawaziri wanafahamu ila wanashindwa kuongea. Lakini kiuhalali tu nazungumza wazi. Nazungumza wazi. Nchi hii hapana, yatosha sasa kuwa na kiongozi mwanamke. Siku zote mama ni msaidizi wa familia, baba ndo kichwa cha familia. Sasa hatuwezi tukaongea na msaidizi au tukaongozwa na msaidizi. Bado tunahitaji utawala, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji nchi ambayo inaenenda katika misingi ya serikali, misingi ya haki na uhuru, misingi ya tawala bora, misingi ya kuto kuchukua mali za umma na kuzifanya zako kinguvu. Hii hatuko tayari. Hatuko tayari. Sisi kama Watanganyika hatuko tayari. Tumeshuhudia bandari zibinafsishwa. Tumeshuhudia bado madini kwa madini yaliyopo hapa nchini, angalia pato la madini. Angalia pato la madini, ni kitendo cha ajabu mno. Wakati madini tulio nayo yana uwezo ya kutengeneza bajeti ya mifumo yote nchi hii. Lakini leo hiyo wananufaika wachache. Wanufaika wachache. Alafu kuna mtu anazungumza kwamba kufikia 2050 pato la Mtanzania moja moja itakuwa ni milioni 18 kwa siku, si kwa mwezi, kwa mwaka. We si mpumbavu wewe. We si mpumbavu wewe. Hivi unajua hali iliyopo huko? Unajua watu wangapi wanahangaika? Unajua kwamba kuna watu wanalala njaa? Unajua kuna watu hawapati chochote kuna maisha haya? Kuna wakati natakiwa tufikie hatua tubadilike. Sisi kama vijana letu liwe moja, tushikamane sisi kama sisi kupambana, kukataa huu mgawanyiko, kukataa huu uchoyo, kukataa. Mimi naye nikazungumza vizuri tu kabisa, asilimia nyingi viongozi waliopo ni makafiri tu, hamna lolote. Kwa sababu kama unajirundikia mali mwenyewe, unajilipa mwenyewe karibia milioni 95. Unasahau sisi ndo nguvu ya umma, sisi ndo mabosi wenu. Mimi ndo nayelipa mshahara kwa rais kwa sababu nalipa kodi. Kwa hiyo inatakiwa rais atusikilize sisi, sisi ndo tuamue nani akae pale. Lakini leo imefikia kuwa hatari. Imefikia kuwa hatari. Mnaitisha uchaguzi eti tufanye uchaguzi wa huru na wa haki. Unafanya uchaguzi wa nini wakati mnajua ni nani anayekaa pale? Kwa nini? Siku zote mje kushinda kihalali CCM. Na mimi siku zote nitasema ukweli. Potelea mbali, kama mtaniua, kama mtafanya lolote, kama mtanizuru, lakini nitasema ukweli, ukweli na utabaki kuwa ukweli tu. Kweli tu. Tumechoka kuonewa. Tumechoka kutekwa. Juzi Polepole anazungumza tu pale, anazungumza wazi tu, tena amesema kwamba nitazungumza. Mmemchukua dada yake. Mlikuwa mnamhoji wa nini? Mlikuwa mnamhoji wa nini? Na hii yote hatusemi kwamba ni polisi wote wanahusika na utekaji. Hapana, ila kuna baadhi ya vikundi vya watu ambapo vipo kwenye serikali, aidha kwenye chama kinachoshika hatamu kwenye nchi hii, ndio wanaoeneza hizo habari za kuteka watu.
Wanateka watu, wanaua watu, wananyanyasa watu, wamefanya nchi kama ya kwao. Ukiongea tu ukweli wamefika hawa hapa. Nasema hatutakubali, hatutakubali. Sisi ni nguvu moja na tuko tayari kupambana na hatutarudi nyuma. Ukweli tutazungumza na hatutaacha kusema, sisi kusema. Na ukiona kama inakupendeza sana na ukaisha tamaa, naweza mkaja tu, kwa sababu ni kawaida yenu kuua watu wanaosema ukweli. Tuweni hata sisi. Lakini nasema tu, damu hii iliyomwagika ya Watanzania waliouawa kwa kusema ukweli, waliouawa na kutekwa kwa sababu ya kusema ukweli, haki ya nani? Itaitafuna nchi hii, itawatafuna nyie viongozi. Tunazungumza wazi tu, kila nafsi itaonja mauti. Sasa nyie zitangulizeni nafsi za watu ambao zinawaambia ukweli. Maandiko yenyewe yanasema msiache kuonyana ili mmoja wenu asije akaingia majaribuni. Mungu anapenda ukweli na sisi ni wasema kweli, hatutaacha kusema ukweli. Badilikeni. Tunahitaji viongozi safi. Tunahitaji uhuru katika nchi hii. Hii ni keki ya taifa, inatakiwa tule wote. Tule wote my friend. Tule wote. Watu wanahangaika. Kuna watu hata madawa hospitali hamna. Kuna watu wanahangaika mpaka leo barabara hakuna. Kuna watu miili yao iko pale Muhimbili, watu maiti ziko Muhimbili pale, kutoa tu maiti pale pesa ni kubwa. Nafikiri tunaenda wapi? Tutakuwa wapi kwa mtindo huu? Je, tutafika? Mimi nazungumza nao nani nisikia, je, tutafika? Tutafika kweli? Na kutolea mfano mzuri tu, mimi niko pale Muhimbili, mshikaji wangu ameshindwa kulipa hela kumtibia mtoto wake 150,000. Mtoto wake amefariki, kutoa ule mwili pale inahitaji karibia 700,000. Hivi kweli tumefikia hatua hiyo nchi hii? Nchi ina utajiri, nchi ina hela. Nchi ina madini, nchi ina bandari, nchi ina miundombinu. Mnasema miundombinu si ya madini. Nchi hii, nchi yenye vivutio vya kutosha. Potelea mbali, hatutakubali. Na huu ni mwanzo tu. Nazungumza wazi. Jimmy Mafufu, kaa mbali na hili swala, halikuhusu. Umeshindwa kuigiza, shika jembe ukalime. Tuache wanaume tupambane. Hii ngoma sio ya kitoto. Hii ngoma inakesha. Ngoma ya watoto ndio haikeshi. Sasa Jimmy Mafufu, kaa pembeni. Mwache Humphrey Polepole, mwache Gwajima, waacheni hao wanaoitakia heri taifa hili. Waacheni wanaozungumza ukweli na kupambania ukweli. Kweli kabisa. Hatutakubali tupotee. Hatutakubali tutekwe. Hatutakubali tuangalie.
Nikiwaambia serikali ya CCM ni serikali ya majambazi, hamwezi amini. Sasa ndio hii, according to the data inasema missing voices documented as a total of 159 cases of extrajudiciary killings and enforced disappearing in 2024. Kuna cases, yani kuna ripoti za watu 159 wenye wameuawa, wengine wamepotea. Inasema out of the 159 cases, 104 yenye ni 65% wame nini, vesi vyao vya mauaji yao vinahusiana na polisi, yani polisi wa Tanzania, vinahusiana na polisi wa Tanzania kuwaua, ambao polisi wanaongozwa na serikali ya CCM ya Mama Samia Suluhu Hassan, sababu hii ni mambo ya 2024. Aya, ikaendelea ikisema while 55 yenye ni 35% were those of enforced disappearances. Yani hao watu 55 wamepotea, yani ni kama kwa Biblia kitu inaitwa the rapture. Mtu anapotea design yenye haieleweki, hao ambao tunasema kutekwa. Alafu kwa hapo unasema mama yupo sawa, nchi ina amani, tupo sawa. Ndio, sio mimi nimesema, hiyo ni data inaonyeshana hivyo. Kwa hivyo tutakosa kusema kwa sababu pia niliona kipitia kwenye mitandao nikaona inasema hivi: shock as the number of people missing mysteriously in Tanzania increases. Hiyo yenye ilichapishwa Friday February tarehe 2 mwaka 2024, na sura zao au waliopotea ndio hizo hapo, nishaziweka hapo sasa hapo juu, angalieni. Mambo kama haya hamwezi mkaiongelelea. Mambo kama haya Mwijaku huwezi ukaongea. Mambo kama haya Baba Levo au machao wa serikali hawezi wakaiongelelea.
Ni wewe ndio unasababisha machafuko ndani ya nchi. Alafu unakuja unasema ambao tunakemea uovu, ambao tunakemea utekaji, ndio tunaosababisha taharuki ndani ya nchi, ndio tunaosababisha hali mbaya ndani ya nchi, ndio tutakaosababisha vita, ndio tutakaosababisha kuondoa amani, wakati amani inaondoka kwa sababu ya watu kufa. Ni wewe mtaabishaji, ewe Ahabu, ni wewe ndio unayetaabisha Tanzania na kutangazia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe mtaabishaji wa nchi hii, ni wewe ndio unayetaabisha ndani ya nchi hii, ni wewe Ahabu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sio sisi tunaopinga utekaji, sio sisi, ni wewe unaowalinda hawa vibaka wanaosema ya kwamba hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, na kutangazia.
Rais Magufuli angekuwa mzima mpaka leo, Samia asingekuwa rais, wala sidhani kama angekuwa na ndoto za kuwa rais. Nafikiri angeishia kwenye umakamu na mwaka wake wa mwisho ulikuwa ndio huu. Lakini ndani ya kuwa makamu kwa miaka 5 na miezi, niseme alifanya yaliyofanyika, na akiwa rais amefanya yaliyofanyika, ikiwa ni pamoja na kuendeleza bandari kwa kuwapa wageni waiendeleze. Yani sisi Watanzania hatuna akili kabisa, yani za kwamba tunaweza kuicontrol bandari. Hatuna elimu. Ila Waarabu wa Oman wana elimu waliopewa bandari, na wengine wamepewa mbuga za wanyama. Sisi Watanzania hatuna akili za kusimamia mbuga za wanyama, ndio maana wanapewa wageni. Lakini Watanzania hawawezi kupewa mali wasimamie hata Kenya hapo. Watanzania hawawezi kupewa. Hawawezi kupewa huko Oman waende wakasimamia Watanzania. Sisi tu ndio tunawapa waje watusimamie, kwa sababu viongozi wetu wanaamini sisi hatuna akili. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo laiti angekuwepo Magufuli, tungekuwa na utawala wake ambao ungekoma mwaka huu akiwa na makamu wake, utawala wao ungekoma. Wakina Kassim Majaliwa utawala wao wa uongozi ulikuwa unakoma kabla hata hawajaamua kujiuzulu kutogombea tena. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niseme kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi. Ilibidi na ilipaswa sana nafasi ya urais wagombee watu wengi. Na ninavyojua mimi, unapogombea urais, ninavyoelewa mimi, lazima upate dhamana ya Watanzania mikoa yote wadhamini. Sasa mheshimiwa amedhaminiwa na nani? Ili taifa jamani? Hapana jamani, nyi wenye akili vipi? Nyi wasomi wa Tanzania, watu mna ma PhD sijui mna ma degree sijui nini, mko wapi? Hivi nyinyi kweli mpo Tanzania au wote wasomi wamekufa? Kuna wasomi kweli? Kuna wasomi vyuo? Mmebaki machawa. Machawa ndiyo ya kutosha, afu yamepewa fomu, yameshinda na kushinda machawa. Hapana jamani, tuna haki ya kugombea urais, kila mmoja ana haki ya kugombea urais. Kwa nini apitishwe mtu mmoja?
Unajua shida yenu CCM hamfanyi research. Nyinyi kwa kuwa mko madarakani mnabweteka, hamfanyi research. Wananchi reform wameanza kuzidai mapema, yani mapema mwa 2015 wameanza kuzidai reform, walikuwa wanajua mnaiba kula. Yani ukimuuliza mwananchi mmoja mmoja, wewe atakwambia oh, mimi nikapige kula ili itokee nini? Kwa sababu yule nimemchagua hatangazwi, yule ambaye sijamchagua ndo anatangazwa. Yani reform zimeanza kudaiwa muda mrefu sana. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini CCM nyinyi hamuelewi kwamba wananchi wameanza kuzidai reform muda mrefu. Sijui hamuelewi au mnajitoa ufahamu, nashindwa kuelewa. Lakini sisi ambao tumekuwa part ya hizo chaguzi ambazo tulikuwa tunazifanya, tulikuwa tunaelewa. Yaani mnamchagua diwani huyu, anatangazwa diwani huyu. Mnamchagua mtu huyu, anatangazwa huyu. Yaani reform tumezihitaji kwa muda mrefu. Wenzenu Chadema wameingia mtaani, wameangalia wananchi wanalilia kitu gani, ndio wamekuja nacho. No reform no election sio ya Chadema, ni ya wananchi. Fanyeni research, mtagundua kwamba wapi mmejikanyaga na wapi mmekosea.